Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya riwaya yetu ya majonzi inayokwenda kwa jina la Himaya ya Mateso. Basi kwa siku ile Godi alilala pale pale Ikulu, na siku iliyofuatia kama ndoto akajikuta ndani ya ndege, yeye mheshimiwa pamoja na Zidu tayari kwa kuelekea Marekani kuendelea na masomo. Rais wa Jamhuri ya Muungano Ganyakite Mheshimiwa Zuber alijaliwa mtoto mmoja tu wa kike aliyoitwa Ruhaya. Alimpenda sana mtoto huyo na aliapa kumlinda na kumchunga. Kwa kufanya hivyo, akawa akimwekea ulinzi wa kutosha kila alipokuwepo. Akiwa bado mdogo, alikuwa akimchunga sana. Kitendo hiki kikaanza kumchukiza Ruhaya na kuhitaji kwenda mbali kusoma. Akaomba apelekwe Marekani na hakutaka ulinzi wowote, na babake kwa kutaka kumfurahisha akatekeleza jambo hilo, ila hakutomwekea walinzi, hili alipingana nalo. Akamwekea ulinzi wa kutosha, tena wa siri sana, ndani na nje ya chuo, pasi na mwanae yule kutambua kama ana ulinzi wa siri. Anakumbuka kabla hajampeleka aliomba ushauri kwa rafiki yake kipenzi aliyokuja nchini akitokea nchini Tanzania, palipokuwa maskani yake kwa sasa, Zidukei, juu ya mtoto wake kumsumbua akihitaji kupelekwa Marekani bila ulinzi. Ni jambo jema mkuu, fanya hivyo. Sema mwekee ulinzi wa siri sana, hili asilijue. Teua watoto tutakawapachika pale kwa siri sana, wa hapa ndani na nje pia, ili iwe vigumu kugundulika. Mheshimiwa Zuberi alitabasamu na kukubaliana na wazo hili. Akamtupia tena swali lingine. Hivi na mtoto wako Sebastian yuko la ngapi vile? Zidu alitabasamu. Ndio anamalizia la 8 sasa mkuu. Na matokeo yametoka, yako vizuri. Huyu naona ni mtundu sana na mjanja mjanja kama baba yake hivi. Tutamuingiza ndani ya iko chuo na yeye asome. Atasoma pamoja na mwanangu kwa siri sana, ili awe anampeleleza mienendo yake. Mtasafiri naye, utaishi huko huko Marekani. Na mke wako wa kipindi chote iko utaishi naye huko. Au unasemaje? Labda ukipata kazi ya ziada unaweza kutoka. Ukirudi utarudi kuendelea na upelelezi au? Sawa mkuu, asante kwa ofa hiyo. Zidu aliongea huku akitabasamu. Okay. Vipi kuhusu huyo mtoto? Tutamchagua nani? Na kutoka nchi gani? Ushauri wangu mkuu, tumchague mtoto kutoka Tanzania. Tena ikiwezekana awe yatima, mwenye maisha ya hali duni sana. Utampa ofa hii, kwake ataifanya kwa umakini na usiri mkubwa sana. Okay, wazo zuri sana. Basi rudi Tanzania unitafutie huyo mtoto, ili wiki ijayo safari ya kuja huko ianze na tuondoke wote. Sawa mkuu. Zidukei hakuwa na muda wa kupoteza. Akaelekea nyumbani alipomwambia mke wake Katarina juu ya ofa hiyo walioipata wao na mtoto wao. Katarina naye alifurahia sana. Siku iliyofuatia mtoto wao akaandaliwa. Katarina na mwanaye wakaelekea nchini Marekani, huku Zidu akielekea Tanzania, na kila kitu kwa muda mfupi sana kilishapangwa na kilipaswa kuwa salama. Zidu alipofika Tanzania, wazo likamjia, mtoto mjanja mjanja hivi lazima apatikane jela. Akaamua kwenda gereza la watoto. Kule gerezani alikagua orodha ya watoto, ila akavutiwa na jina la Godnant, hasa eneo alilotoka, kijijini Nyamsera. Alikijua fika kijiji kile, na miezi kadhaa nyuma aliwahi kwenda. Aliitwa na bwana mmoja hivi alomtambua kwa jina la Bernard kwa kazi, lakini hata hivyo kazi hiyo haikufanyika. Akaona afadhali amfuatilie mtoto huyo kwa kumchunguza. Akasoma maelezo aliyoyaona, akasoma maelezo aliyotoa mtoto yule kipindi alipokamatwa, kuwa anatokea kijiji cha Nyamsera, baba yake aliitwa John, ni marehemu, huku mjini alikuja kutafuta maisha, vitu kama hivyo yani. Zidu kabla hajaonana na mtoto yule Akasafiri kurudi kijijini kule, akachambua maelezo vizuri, akafanya upelelezi na kugundua kitu kumuhusu mtoto yule, kuwa wapo wawili kweli, yeye pamoja na mdogo wake Alex ndio aliwaua wazazi wake. Alishirikiana naye pamoja na rafiki yake Bernard, na alitaka kumuua na yeye kupitia yeye mwenyewe Zidu, ila ilishindikana. Yule kijana alisalimika, na kwa sasa mdogo wake anateswa na baba mdogo wake. Hili Zidu hakulijali sana. Pia kilichomvutia ni ufaulu alioupata. Akamjulisha rais, hatimaye akaenda gerezani, na siku iliyofuatia wakamtoa kwa ahadi ya kumsomesha na kumlea, wakimwambia mdogo wake yuko salama. Safari ikaandaliwa, Godi naye akaelekea nchini Marekani kwa masomo sambamba na kazi aliyoiona ndogo ya kumchunga mtoto wa rais. Pasi na kujua si yeye pekee alikuwa na kazi hiyo, pia alikuwepo kijana hatari kama baba yake Seba, yani Zidu. Maisha ya shuleni. Zegana School, USA, Marekani. Ilikuwa ni shule kubwa. Ilikuwa ni shule kubwa isiyopungua wanafunzi 300. Wengi wakiwa ni wenyeji na wageni wakiwa ni wachache. Tena wakiwa watoto wa watu maarufu, maraisi, mawaziri, mabalozi na watu matajiri, yani watu mashuhuri duniani. Ilikuwa ni shule maarufu yenye kusifika kwa ufundishaji na uangalizi wa watoto nchini Marekani. Pia shule ile ilikuwa na middle school darasa la 6 hadi la 8 na high school ikiwa ni darasa la 9 mpaka la 12. Hivyo kwa walioingia na kuhitaji kwenda kusoma sekondari, iliwapasa kwa miezi mitatu kupigwa msasa kabla ya kuanza masomo ya sekondari. Kwa wote walioingia mwezi wa 9 ule walianza masomo ya awali ikitegemewa mwaka utakaofuatia ili waingie high school, na miaka 4 ndipo waelekee chuoni kwa taaluma walioisomea. Kwa bahati nzuri katika darasa moja walipangwa Ruhaya, mtoto wa Rais Zuberi, pia alikuwepo Sebastian, mtoto wa Komando Zidu, na Jessica, huyu pia akiwa ametokea nchini Ganyakite, akiwa naye katokea katika kituo cha kulelea watoto yatima. Yeye aliletwa kwa kazi maalum ahakikishe anakuwa karibu na binti wa rais, na hata ikiwezekana awe rafiki yake kipenzi, na walipangwa karibu. Bweni pia walipangiwa moja. Hii ikiwa ni kwa maagizo ya baba yake kwa uongozi wa shule ile. Watoto wale wote watatu hawakujuana kuwa wana kazi moja, na wote walikuwa na simu za siri, naye Rau hakujua hilo. Rau alikuwa ni binti mwenye nyodo na dharau sana, aliyejisikia kiasi. Je, unadhani nini kitaendelea hapo dhidi ya uangalizi wa mtoto wa rais? Tusonge, songa nami. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Mkasa huu umechapwa na mikono mahiri ya kwake Zuber Maroma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0759 427653. Kwa bahati nzuri katika darasa moja waliopangwa Ruhaya, mtoto wa Rais Zuberi, pia alikuwepo Sebastian, mtoto wa Komando Zidu, pamoja na Jessica. Huyu pia akiwa ametokea nchini Ganyakite, akiwa naye katokea katika kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa kazi maalum ahakikishe anakuwa karibu na binti Rau, na hata ikiwezekana awe rafiki yake kipenzi. Walipangwa karibu bweni moja. Hii ikiwa ni maagizo ya baba yake kwa uongozi wa shule. Watoto wale wote watatu hawakujuana kwamba walikuwa na kazi moja. Wote walikuwa na simu za siri, na Rau hakujua hilo. Rau alikuwa ni binti mwenye nyodo sana, dharau na aliyejisikia. Hii ikiwa pengine ni malezi ama kudekezwa alikoambatana nako.
Alikuwa mchoyo, tena alichagua marafiki matajiri kama yeye. Alimkwepa sana Jessica. Mtoto huyo alijitahidi kuwa karibu naye. Darasani alijikuta akimpenda Godi. Hii ni kutokana na upole wake pamoja na uwezo aliokuwa nao kijana huyo. Godi alikuwa akipendwa na walimu. Jambo hili likafanya kazi kwake pia kuwa nyepesi. Siku zikasonga, hatimaye akamzoea. Siku zikasonga, hatimaye akamzoea. Pia na siku zikasonga, hatimaye akamzoea pia na Jessica na kujenga ukaribu naye na kuwa miongoni mwa rafiki zake wakubwa. Mtu pekee aliyekosa nafasi moyoni mwa binti huyo ni Sebastian. Moyo ulimuuma sana kukosa ukaribu kwa mtoto huyo. Kujipendekeza kwake kote ni kutokana na umachachari wake na utundu aliokuwa nao. Kitendo kile kilimfanya awe anamwaza sana binti yule na kuonea wivu watu, hasa wavulana waliokuwa karibu naye. Pasi na kutegemea, akiwa bado mdogo, hisia mbaya za mapenzi zinakaa juu ya moyo wake, juu ya mtoto mwenzie, zikaanza kujijenga. Kazi aliyotumwa akaanza kuisahau, akawa tayari ana kitu moyoni. Hatimaye miezi mitatu ile ya brush ikaisha na akapata likizo, ambapo Seba yeye alibakia pale pale Marekani kwa baba yake. Godi alisafiri na kurudi kwao Tanzania, huku Rauhaya akielekea Ganyakite Ikulu kwa baba yake. Jessica naye akielekea kituo cha watoto yatima alicholelewa, ndipo palikuwa nyumbani kwake. Wanasema nyumbani ni nyumbani, hata pakiwa porini. Siri ile ya kutumika na rais haikuvuja baina yao. Kila mmoja alifanya kwa upande wake, tena kwa uangalifu, na kwa bahati nzuri hakukuwa na jambo lolote hatarishi kwa binti yule. Baada ya mwaka mmoja, watoto wale tayari walikuwa na miaka 18, wakiwa darasa la 10 lililotambulika kama sophomore, wakiwa wamebakisha madarasa mawili kabla ya kwenda diploma, hatimaye chuo, wote wakichukua kozi ya udaktari. Kwa muda wote Sebastian alikaa na kile kitu chake moyoni, akiogopa kusema, japo sasa alikuwa na mazoea ya kawaida na binti huyo. Rauhaya naye kwa upande wake urembo ulianza kuchomoza mithili ya malaika. Ruhaya naye kwa upande wake urembo ulichomoza mithili ya malaika, akiwa na asili ya shopeshombe, kwani baba yake alitokea maeneo ya pwani, mji wa Ganyama, Ganyama Mashariki huko, mji uliowahi kutawaliwa na Waarabu enzi za makoloni yao. Baba akitokea Kinte walipopatikana Wabantu. Rauhaya kwa upande wake binafsi, moyo wake ulitokea kumpenda sana Godi. Tena alimpenda sana tena sana, na Godi pia alijua hili, ila hakuwa tayari kujiingiza kwenye mahusiano na mtoto huyo, akijua fika kuingia kwenye mapenzi kungemharibia maisha pamoja na kazi ile aliyokuwa nayo, angeshindwa kuifanya tena. Kila mara rais alimsisitizia, mwanaume yeyote utakayehisi kuwa ana mahusiano na binti yangu nijulishe, usimwogope. Sawa. Sebastian binafsi hakujali. Yeye aliona atazidi kuumia mpaka lini, akijijua mlinzi ni mwenyewe tu. Hata angeingia katika mapenzi na binti yule, kama sio yeye wa kufikisha taarifa hizo kwa Rais Zuberi, je, nani angefikisha? Ama angejuaje? Lazima avunje ukimya. Akawaza na akipanga jinsi ya kumwingia Ruhaya. Wakati yeye akipanga, sio yeye peke yake. Kumbe alopanga kumtokea binti huyo ni Martin. Martin Sikolaus ni mtoto wa gavana wa jimbo la Vermont, Mheshimiwa Sikolaus Van Doni, mwenye asili ya kizungu. Naye alikufa akaoza kwa binti huyo.
Alimwalika Rauhaiya chakula cha mchana, naye binti yule hakukataa. Kweli wakati wa chakula cha mchana wakakaa pamoja, Ruhaiya pamoja na Martini. Wakakaa kantini pale na kuzusha mjadala kwa wanafunzi. Martini pasi na kupoteza muda akaeleza hisia zake kwamba anampenda sana Ruhaiya kutoka chini ya ubongo, kutoka chini ya uvungu wa moyo wake, na alihitaji hawe mpenzi wake. Rau alifurahi sana kwa mara ya kwanza kuambiwa anapendwa, kwani wanafunzi wengi walimuogopa. Akaomba muda ili akafikirie hili. Naye hakutaka kumbana binti wa watu, akampatia muda. Kosa alilolifanya Rayu ni kama wafanyavyo wanawake wengine pale watongozavyo kwenda kuwaelezea marafiki zao, ndivyo Ruhaiya alivyofanya. Akaenda kumweleza rafiki yake Jessica kuwa Martini kamtongoza na ana lengo la kumkubalia. Jessica pasi na kupoteza muda akamjulisha Rais kwa siri sana. Hii habari kwa Zuberi ilikuwa ndio hitimisho, kwani picha ya mtoto wake akiwa pembeni ya Martin mapema sana alishatumiwa na Sebastian. Alichofanya ni kuwasiliana na Zidu afanye chochote kile kumwangamiza mtoto huyo kabla hajamharibia mtoto wake. Zidu akaingia rasmi kazini. Mbona unipe mrejesho juu ya mtoto wangu? Au huiwezi kazi nimpe mtu mwingine? Mahusiano na Martin na mwanangu unaamezea tu, nikueleweje? Ndiyo. Hiyo ndio message ambayo Godi alikuta alipotoka darasani na kwenda kuichungulia simu yake. Meseji ile iliambatana na picha ya Martin akiwa pamoja na Ruhaiya. Kabla hajajibu kitu, simu ile ikaita. Hakuwa mwingine zaidi ya Zuberi, na hakujua angemjibu nini. Akawa akiwaza apokee ama aache. Kwa unyonge akapokea. Je, unadhani Gordon anaenda kuambiwaje? Nini kitaendelea? Endelea kufuatilia riwaya hii ujifunze, uelimike na kuburudika pia wewe ndugu msikilizaji. Pia unaweza kuzipata simulizi hii kwenye kurasa zetu za Facebook Simulizi Club, Instagram Simulizi Club na channel YouTube Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia nambari za simu 0753 217 523. Kama utahitaji group la WhatsApp la Simulizi Club, unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0688 0503 31. Karibu na ahsante.